Tukisonga mbele kwenye masuala ya BBI ni kwamba aliyekuwa waziri mkuu Raila Odinga anahisi kuwepo kwa unafiki kwenye baadhi ya masuala yanayotajwa kwenye ukosoaji wa ripoti ya mpango wa maridhiano wa BBI. Akiongea baada ya kukutana na magavana na viongozi kutoka maeneo ya Nyanza na Magharibi ya nchi, Raila amesema kuna njama ya baadhi ya viongozi ya kujaribu kutatiza mchakato wa BBI. Amesema mchakato wa BBI umeng'oa nanga tayari na wale wanaopinga ripoti hiyo wawe tayari kukutana na wale wanaounga mkono kwenye kura ya maamuzi.
Siku chache tu baada ya magavana kuelezea shauku zao kuhusiana na baadhi ya sehemu za ripoti ya mpango wa maridhiano wa BBI na kupendekeza marekebisho kadha, baadhi ya magavana kutoka maeneo ya Nyanza na Magharibi ya nchi wamefanya mkutano wa faragha na aliyekuwa waziri mkuu Raila Odinga. Wengine waliohudhuria mkutano huo ni waziri wa usalama wa kitaifa Fred Matiang'i na mwenzake wa ugatuzi Eugene Wamalwa. Na baada ya mashauriano yaliyodumu kwa saa kadhaa, walitoka wakiwa wamebadili msimamo.
As leaders from this region, we are convinced that the BBI document is a vast improvement on the Constitution of 2010 and responds to the challenges that have come to fore in the last decade. We support it without reservation at this stage. We urge our people to come out and support it.
As Council of Governors, we met in Naivasha 2 days ago, and we looked at the document in detail. And I can assure you and assure Kenyans that Kenyans have more to benefit from this document. If this document goes through, it has taken care of all stakeholders in this country.
Magavana hao waliazimia kupigia debe ripoti hiyo ambayo inaendelea kuibua hisia mbalimbali za kisiasa kote nchini. Aliyekuwa waziri mkuu Raila Odinga, ambaye ndiye aliyekuwa mwenyeji wa mkutano huo, alitilia shaka baadhi ya masuala yanayotajwa kwenye ukosoaji wa ripoti hiyo.
Because there are people who will always say no to whatever you want to propose. They are known. See, they're not raising those issues out of fundamental concerns or reasons. They're basically because of personal interests, you see?
Katika kile kinachoonekana kumlenga naibu rais William Ruto na mrengo wake, Raila amesema watu wanaopinga ripoti ya BBI ni wale wale waliopinga kupitishwa kwa katiba ya sasa kutokana na shauku waliokuwa nayo kwa vipengee kadhaa.
So we're saying that these naysayers will always be there. To them, we're saying let us meet in the field. Say yours and we'll say ours, and see whom the Kenyans are going to believe.
Chola Simon nikiripoti Darubini ya Channel 1 Weekend kutoka kaunti ya Kisumu.